Mi leo ndo nakuona, nishakuona.
Yaani nasemea hata kwa watu wengine wasaidie.
Ah, kwanza mimi wewe ndo ninakuona leo. Wewe nimepata stori yako pale Dodoma, umetumia, ulikuwa na hali mbaya kwa mujibu alionieleza, ulikuwa na hali mbaya, si ndio?
Nilikuwa na hali mbaya.
Lakini ulikuwa unatumia ARV. Sawa. Kwa nini ulikuwa na hali mbaya na unatumia ARV?
Yaani mimi kilichotokea nilivyohama kutoka huko nikaenda kule, wakanipa lefu nyingine, kwa hiyo ikaonyeshea kama vile situmii, si wana viwango vyao.
Mm-mm. Swali langu usikwepe. Naongea na mtu mwenye akili timamu. Kwa nini ulikuwa hali mbaya wakati unatumia ARV? Kwa nini? Ndo swali hilo nakuuliza.
Sijajua. Ilikuwa wao wakasema kwamba niliacha.
Sasa sio wewe, mimi nakutana na watu wengi sana, watu wengi tena wamebobea, lakini hawajui wanachokifanya na hawajawa na uwezo. Hata shangazi yako nimuuliza, na miaka zaidi ya 14 anatumia ARV. Kuna maswali nimuuliza alikosa majibu. Sawa, lakini huwezi kuwalaumu kwa sababu wanaishi kwa mwongozo. Huwezi kumtibu mtu kwa mwongozo kama huna akili ya ziada. Kwa mfano, mtu anaugua TB, dawa ya TB ni dawa fulani. Mtu anaugua malaria, dawa ya malaria ni dawa fulani. Wewe sio mtaalamu, wewe ni mtu ulioelekezwa akafanya kitu fulani na ukakifanya vile vile kwa uhakika ule au kwa ufanisi. Sasa kwenye kumtibu mtu HIV, HIV ni damu. HIV ina tabaka hizi tatu. Ina tabaka ya kwanza ambayo ni kichwa, ambayo inaharibu mfumo wa uti wa mgongo, nini uti wa mgongo, yani ubongo na uti wa mgongo, ndio inaleta HIV. HIV sio kwa sababu unakutana tu mwanamke na mwanaume, hapana. HIV ni kama yule shangazi yako. Nilimwambia shangazi yako tatizo lako wewe ni TB, kifua, na akaniambia tokea mdogo ana tatizo la kifua. Sasa yule alitakiwa hasipewi ARV kwa sababu yule ana tatizo la kupungukiwa madini ya green kwenye mapafu.
Nakumbuka kuna kipindi hata baba aliwahi kumleta huku akampeleka sio hospitali kwa ajili ya kifua hicho.
Tatizo lile ni hiyo. Sasa yule ukimpa ARV unamuua, humtibu. Sasa lazima ulijue hilo. Tatizo lingine HIV ni tumbo. Unaanza kupata gesi nyingi, unaanza kukosa choo, unapata choo kama mbuzi, mingurumo inakuwa mingi tumboni. Huyu mtu huyu baadaye inazalika asidi nyingi tumboni. Huyu mtu atakuja kugundulika kwenye hivi vipimo vya 1000 moja, huyu mtu atareact positive. Huyu hatakiwi kupewa ARV. Lakini sasa huyu anayekupa ARV, yeye kaishaambiwa ukishachora mistari miwili huyu mtu ni positive, anakupa ARV. Ndio kaelewa hivyo na yeye anafanya hivyo. Sasa ndio pale nilipokuuliza umetumia ARV kwa muda mrefu. Mimi ndo ninakuona leo kwa ushuhuda alioniambia, asema Bwana Msigwa, mimi naamini utanisaidia kwa sababu nimepata ushuhuda kwa dada yangu. Dada yangu hali aliyokuwa nayo na hali aliyokuwa nayo sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Sasa nawe nakuuliza, wakati unatumia ARV na wakati unatumia 49, kitu gani kwako kimekuwa ni msaada?
Haitakuwa msaada. Basi nakwambia hata nguvu yani.